Ni siku ya Ijumaa asubuhi ya leo ambapo mpenzi mtazamaji, ndugu zangu na dada zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Muhali gani? Bwana Yesu na asifiwe. Basi karibuni sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi na kubarikiwa pamoja na kuogelea ndani ya hayo manyunyu ya baraka, ili tukaweze na kuanza siku tukiwa tumebarikiwa, tukiwa tumenyunyiziwa hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa na mtumishi wake, sio mwingine mbali ni Reverend Salome Mutua kutoka kanisa la ABC Nguluni, Kangundo Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Karibu kwa pamoja tubarikiwe.
Karibu mpendwa msikilizaji, karibu tena katika somo letu la siku ya leo. Siku ya leo ningelipenda tujifundishe kuhusu kuwa na hekima. Kuwa na hekima ama kutafuta hekima. Na ningelipenda tukasome kwa upamoja kitabu cha Methali. Ningelipenda tukasome Methali sura ya 18 na mstari ule wa 12. Kuwa na hekima. Methali sura ya 18 na mstari ule wa 12. Neno la Mungu wapendwa lasema ya kwamba kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Wapendwa, neno hili hekima, hekima, hekima wapendwa, ni kama kuwa na ufahamu. Kuwa na ufahamu kwa jambo lile unalolisema ama unalolitenda. Maana watu wengi tumekosa hekima katika mambo yetu. Tumekosa hekima hata tunaponena na watu wengine. Tumekosa hekima hata ya neno la Mungu. Tumekosa hekima hata katika jamii zetu. Na ndipo unapata ya kwamba mambo mengi yamekuwa ni magumu, na hata uhusiano wetu na watu ukawa ni uhusiano usio mwema. Unapata mara nyingi tunapata tukikosana na watu, tunapata wapendwa tukiwa na chuki ndani yetu, hata tukiwa na masengenyo, tukiwa hata na vitina. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumekosa hekima ndani ya maisha yetu. Tumekosa hekima ndani ya Ukristo wetu. Tumekosa hekima hata kama wamama katika jamii zetu. Tumekosa hekima hata kama wazazi na watoto wetu. Maana wale ambao wanatafuta hekima katika maisha yao, wale ambao wako na hekima katika maisha yao, kulingana na maneno ambayo tumesoma, tunapata ya kwamba hekima huleta imani. Hekima huleta imani katika maisha yetu. Unapokuwa mtu uliye na hekima, hekima hukukuletea uwe mtu ambaye utakaa ukiwa na imani. Utakaa ukiwa ukijua ya kwamba jambo hili litatendeka ni kwa sababu unakaa ukiwa na hekima. Lakini watu wasio na hekima hawaishi kwa imani. Maana hao ni watu ambao hufanya mambo yao kwa njia zao wenyewe, hufanya mambo yao kwa maarifa yao wenyewe. Wanafanya wakiona ya kwamba wana ufahamu, lakini ukikosa ufahamu pia unapoteza imani katika maisha yako. Kwa hivyo hekima huleta imani katika maisha ya Mkristo. Na pia wapendwa, kulingana na neno ambalo tumesoma, wapendwa, hekima huondoa majivuno. Kwa nini tunapata watu wengi tuna majivuno?
Tunapata ya kwamba labda Mungu amekuinua, Mungu amekuweka mahali, Mungu amekubariki na jambo, lakini unakaa ukiwa na majivuno, unakaa ukijivuna, unakaa ni kama ni wewe tu. Wale ambao wanakaa wakijivuna ni watu wasio na hekima. Wapendwa, watu walio na hekima, ukiwa na hekima hautapenda kujivuna, hata hautapenda kujidai, hautapenda watu wajue wewe ni nani. Lakini Mungu mwenyewe kwa roho yake, kwa ajili ya kutazama roho yako iliyo na ufahamu na hekima, wapendwa, inasema ya kwamba Mungu atawapa tu kukaa maisha ya kawaida, lakini sio maisha ya majivuno. Maana Mungu hapendezwi na watu ambao wanakaa wakijivuna, wanakaa wakijikamba. Sio kwa uwezo wako, sio kwa uwezo wangu, ila tu ni Mungu ambaye ametenda. Kwa hivyo yeye ndiye anayestahili sifa, yeye ndiye anayestahili kuinuliwa, yeye ndiye anayestahili kutukuzwa, ili sisi tukaweze kushuka na yeye akaweze kuinuliwa. Kwa hivyo wapendwa, unapotafuta hekima, unapotafuta mahali ambapo pana ufahamu, hautakuwa na majivuno ndani yako. Kila wakati utatambua ni Mungu ametenda. Kila wakati hata utapenda kuinua wale wengine, wala sio wewe mwenyewe. Na pia watu ambao hawana hekima, kila wakati wanakaa wakiwa na kiburi. Ni watu ambao wana kiburi, ni watu ambao hawataki hata kuwasikiza wale wengine. Hata kila mahali wanapokaa wanataka wakakae kama hao ndio walio na nguvu, walio na mamlaka. Wapendwa, ukikosa hekima utajawa na kiburi. Utakaa kila wakati ukiwa ni mtu wa kusumbua watu, maana ndani yako hapana hekima. Kwa hivyo utakuwa ukifanya mambo kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, na utakuwa kikwazo kwa watu wengi sana. Utakuwa kikwazo hata mahali pako pa kazi, maana kiburi kitakutawala. Kiburi, roho ya kiburi kila wakati itakuwa ikijiinua ndani yako. Lakini wapendwa, tunapotafuta hekima, tunapokuwa na hekima ndani yetu, kiburi hakitaonekana. Mungu akitutenda tutakaa tukimsifu. Mungu akituinua tutakaa tukilibariki jina lake, tutakaa tukimsifu, na hata tutakaa tukiwatambua wenzetu, ila sio sisi tuwe tukijitambua, ila sio sisi tuwe tukijidai. Na pia wapendwa, watu walio na heshima, watu walio na hekima, watu wanaotafuta ufahamu ni watu ambao wanaleta heshima katika maisha yao. Watu walio na hekima ya Mungu, watu walio na ufahamu wa neno la Mungu wanaheshimiwa, wanapata heshima. Kama we ungelitaka kuwa Mkristo wa kuheshimiwa, wa kupewa heshima, wapendwa, tafuta hekima ya neno la Mungu. Na hekima inapatikana katika neno la Mungu. Hekima inapatikana katika kumtafuta Mungu. Hekima inapatikana katika kujiweka ndani na kusama katika uwepo wa Mungu, ili Mungu akaweze kukufinyanga na kukutengeneza uwe chombo kile kinapendeza mbele yake. Watu wengi wameanguka, watu wengi wameshindwa, watu wengi hawawezi kuendelea, watu wengi hawawezi kufaulu, ni kwa ajili ya kukosa hekima. Neno la Mungu linatuhimiza tukatafute hekima wapendwa, tukatafute hekima, tukatafute ufahamu. Na tutakapopata ufahamu ndani yetu, tutakapopata hekima ndani yetu, tutakuwa watu ambao tutaishi kwa imani, na pia tutaondolewa majivuno, na pia tutaondolewa kiburi, na tutakuwa watu ambao Mungu atatupa heshima na tutakaa maisha ya kuheshimiwa. Kwa hivyo wacha Mungu atusaidie tusiwe watu ambao tutakaa maisha ya ufahamu wetu, lakini tukawe na hekima na ufahamu katika neno la Mungu, na tutaendelea na tutabarikiwa na Mungu. Wacha Mungu akutie hekima, Mungu akutie ufahamu wake, na bila shaka utaendelea na heshima utakutana naso. Ubarikiwe na Mungu akutende mema. Falme, nakushukuru ni kwa ajili ya wakati kama huu. Falme wetu, nimenena kuhusu hekima. Falme, wacha ukatupe hekima, tukawe watu wa hekima, maana hekima italeta imani, italeta hata amani, italeta mfalme wetu hata heshima katika maisha yetu, itatupa hata kuishi vyema na watu ambao tunakutana nao. Mfalme wetu, wacha ukatupe ufahamu wa neno lako, maana katika neno lako pamejaa utajiri wa ufahamu, tukaweze kufahamu na tukaweze kutenda yaliyo mema na hata kupendeza mbele yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Tabia ya kiburi na dhamani ya unyenyekevu. Asubuhi ya leo nimeweza na kuona kwamba tumefundishwa mengi. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu akatufundisha juu ya kujua yani kiburi na unyenyekevu. Kila moja iko na malipo yake. Kiburi hutangulia anguko. Tusisahau kwamba wapenzi watazamaji, kiburi yani ni kama tu tuseme ni original sin. Maana kiburi ni ile dhambi ambayo ilimfanya shetani akaweze na kutolewa huko juu mbinguni na kutupwa hapa ulimwenguni. Original sin. Na tumeweza na kujua kwamba yani kiburi hutangulia anguko. Mtu mwenye moyo wa majivuno hujiweka katika hatari ya kuanguka. Yaani kiburi humfanya mtu ajione anajitosheleza, ajione yani asisikilize ushauri na hatimaye huanguka kwa sababu anajitenga na hekima ya Mwenyezi Mungu. Mtu mwenye kiburi haambiliki, aonywi. Ukimuonya, ni yeye tu ako juu, ni yeye tu anajua yote. Mwisho wake nini? Anguko. Unyenyekevu huleta heshima. Tujue sasa, yani unyenyekevu nao huleta nini? Unyenyekevu nao unamaanisha nini? Tumejua kwamba unyenyekevu huleta heshima. Wenye moyo wa unyenyekevu hupandishwa na Mungu. Na Mungu, sio mwanadamu. Unyenyekevu unamvutia Mungu na watu. Na mara ni nyingi huwa njia ya baraka, mafanikio ya kweli na heshima ya kudumu. Unyenyekevu mwanzo unamvutia Mwenyezi Mungu pole na watu, na Mungu anaanza kufanya kazi kupitia hao watu. Wanakuinua, wanaangalia, wanasema kwamba huyu mtu ni mnyenyekevu. Mungu anakubariki, anakupandisha kutoka hatua kwenda ile ingine, sio watu. Na ukipandishwa pale, usijawe na ile roho ya kiburi, maana anguko lako litakuwa kubwa. Leo tumefundishwa mengi, naomba tuyazingatie na tuyashike ili tukaweze na kusaidika katika haya maisha. Ninakutakia siku njema. Kwa ndugu zetu ambao huenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.